Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu wa ba'du. Tunaendelea na alama za kughururika, kudanganyika na kile Allah alichokupa. Tulitoka katika upande wa ilmu, leo tunakwenda katika upande wa mali. Qad yu'jabu almar'u biwafrati malihi wa yaghtaru bikathrati aradihi, hupata wakati mtu akastaajabishwa na wingi wa mali yake akaghururika. Wa yaghtaru bikathrati aradihi, na akadanganyika kwa ule wingi wa vionekanavyo vyake, yani mamali ya kila aina. Aradhi dunia ni zile mali zenye kuonekana ambazo anazo, magari, mashamba, majumba na mfano hayo. Fayubadhiru wa yusrifu, sasa anaanza kufanya tabdhir, fujo, na anafanya israf, fujo katika matumizi ya mali hiyo. Wayataala ala alkhalqi, na anajikweza na kujiweka juu kwa viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kila anayemuona anamuona hana akili, ni fungu la kukosa huyu. Kwa nini mtu mzima kijana anakosa hata shilingi 100,000 au 10,000? Hawa ni katika wale watu ambao hawajishughulishi, akili hawana. Kwa hiyo ana maneno mengi yanamtoka kwa sababu ya hali aliyokuwa nayo. Lakini si hilo, wa yaghmitu alhaqa fayahlika, na vile vile anaipindisha haki na anaidharau haki, jambo ambalo linampelekea kuangamia au maangamio yake. Na hivi ndivyo ambavyo tunaona wengi miongoni mwetu tunakuwa ni watu wema pale ambapo hali zetu ni za kawaida, lakini hali Allah akaikunjua, basi mtu anasahau atokako, anaiangalia hali yake alionayo pasina kujua kwamba kule kukosa kulitokana na Allah na kule kupata pia Allah ndio kamkirimu. Wallahu yabsutu rizqa liman yashau wa yaqdir, Mwenyezi Mungu anamkunjulia riziki amtakaye na anabana kwa amtakaye. Kwa hiyo usifikirie kupewa wewe kumekuja sudfa, kwa bahati mbaya. Min babil mashia, mlango wa kutaka. Allah kataka jambo liwe hivyo. Na yule aliyekoseshwa pia haikuwa limpate lile ambalo hakupewa, ni mipango ya Allah kwamba alikose, na kwa sababu anazozijua Muumba, huenda ikawa ni kheri kwa huyu ambaye amekosa. Kupata kwake labda ingempelekea hata asisimame kushukuru neema hiyo au kufanya ibada kwa ajili ya kuiokoa nafsi yake. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Alaq, innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna, hakika ya mwanadamu ana fujo, anachupa mipaka. Wakati gani? Lakini wakati atakapokuwa kajiona mambo yamenyoka, istaghna, amekuwa tajiri. Hapo ndio utaona vituko vya mwanadamu, utamjua kwamba mwanadamu yukoje wakati huo. Lakini kabla hajakuwa na mali anaweza akasema mambo mengi tu, mimi nikiwa na mali nitafanya hivi, nitawasaidia wazee wangu, nitajenga misikiti, nitasaidia mayatima, nitaangalia wajane. Ni fungu la kukosa kwamba hajapata, lakini akipata tu ndio utajua vituko vya mwanadamu. Lakini hili si kwa wote, ila ni mara nyingi mtu apimwa kwa mali yake, ndio utampima mtu kwamba huyu yuna hali gani. Allah tunusuru, atupe mali ya kututuliza na kutuongoza, kutupeleka kwenye haki, tuinunue pepo kwa mali yetu. Ishtaru jannati bimali, Allah anasema katika hadithi al-Qudsi, nunueni pepo yangu kwa mali yangu. Wa shukran lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.